Abanyinji bagoranga sibamanya inzira. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hivyo mimi nikisimama hivi sitazungumza kwa mtu wa msalaba peke yake, lakini nazungumza kwa lile kanisa ambalo Danieli ametengeneza hapa. Haleluya, haleluya. Nitazungumza kwa kanisa lote ambalo Daniel amefanya nini? Ameleta hapa. Kwa hivyo mimi nataka wewe uniangalie, usiangalie ati anazungumzia watu msalaba. Hapana, nazungumza kwa wale Mungu ameleta hapa. Haleluya. Microphone ni moja. Nataka msomaji huyu very quick.
Basi. Haleluya. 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 Yohana 3:19 inasema, na hii ndiyo hukumu yako, nuru imekuja ulimwenguni na watu wakapenda giza kuliko nuru,
Haleluya. Hiyo ndio hukumu ambayo sisi tutahukumiwa. Nuru imekuja duniani na watu wamependa giza kuliko nini? Nuru. Kwa nini wanapenda giza?
kwa maana matendo yao yamekuwa maovu.
Matendo ya hao watu yamekuwa maovu.
Maana kila mtu atendaye mabaya huchukia nuru, wala haji kwenye nuru.
Haleluya. Yule mtu anafanya mabaya anachukia nuru. Kwa hawezi kuja kwa nuru.
Kweli huja kwenye nuru,
Wale watu wa ukweli ndio wanakuja kwa nini? Kwa nuru.
ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu.
Haleluya. Ili matendo ya yule mwenye nuru yaonekane wazi kuwa yametokana kwa Mungu. Kwa sababu wale ambao wanatengeneza maovu wanatembea katika giza. Haleluya. Sasa mimi na wewe ujiulize, mimi wakati nafanya usharati natembea kwa nuru ama kwa giza? Mwingine alisema hapa ati dada yangu Zili bakae vizuri huku hata warithi wanawake. Nikasema hey, bado giza inatembea pande hii. Haleluya. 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 Nilikuwa nafikiria watu huku wanatembea katika mwangaza, kumbe bado wengine wanatafuta wanawake wa kurithi. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu matendo yale maovu wanafanyia katika giza. Yule ambaye anatembea katika uovu anasukia mwangaza. Hata kwa kanisa ni mtu wa kelele, kwa sababu wanazungumza, kwa sababu yeye bado ana miungu mingine. Haleluya. Tuko na watu katika kanisa wanakaa ndani ya kanisa, lakini bado wanaabudu miungu. Haleluya. Sisi wakati tulikuja kwa msalaba hii tulipata tabu sana. Walituambia simama imara. Na ni ngumu sana kutubu. Mama yangu anafuka chui, useme Yesu afanye nini? Anisamehe. Nyumba ya mimi nilizaliwa katika nyumba ya watu wachawi. Yesu afanye nini? Anisamehe. Ndio nilikuja katika mwangaza. Ndio unatoka katika giza unakuja kwa mwanga. Lakini mimi wewe unakaa ndani ya kanisa bado uko na miungu zile za babu zako walikuwa wanaabudu. Haleluya. Unasumbua nazo kanisa. Kwa kanisa wewe ni tabu. Kwa sababu pastor akikuja akisema wewe mama usimami vizuri, wanasema huyu pastor ni mbaya. Kama ni PhD wanasema aende transfer. Haleluya. Kwa sababu ameguza yale mambo unafanya nini? Unafanya. Kwa sababu wewe ni mtu wa giza. Haleluya. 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 Na Yesu naye alisema namna gani? Kwa sababu sasa nataka tujue mwangaza ni nini. Haleluya. Nikisema mwangaza wanasema ni jua. Haleluya. Sasa unataka kujua huo mwangaza ni kitu gani ambaye lazima ikiingia ndani mwako ndio itaweka ndani mwangaza. Soma.
Yohana 4 mstari wa 24. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kuabudu katika roho na kweli.
Haleluya. Haleluya. Hiyo ndio mwangaza ambaye ilikuja katika ulimwengu na watu wakakataa hiyo mwangaza, bado wako kwa giza. Haleluya. Yesu muonyi yamborera kandi yenyanga inze wogiza byosi birali birungi roho.
Roho ame, Roho ame, kokiza vyosi virali virungi roho. Haleluya! Huyo ndio mwangaza ulikuja katika ulimwengu na watu wamekataa hiyo mwangaza, bado wako kwa giza, kwa sababu Roho Mtakatifu hawezi ingia ndani yako kama wewe bado. Haleluya! Kama wewe bado kuacha mambo ya mababu zako. Haleluya! Haleluya! Mpaka aingie ndani mwako kwanza, usafishwe, uwe msafi, uwe mtakatifu, ndio Roho Mtakatifu akae ndani mwako. Tukifika pale, ndugu zangu wa makanisa mengine, tunaanza kugongana kidogo. Haleluya! Tunaanza kugongana kidogo. Kwa sababu nakwambia wewe, wakati unasema Yesu ni mwokozi wa maisha yangu, ulipokeaje huyo Yesu? Ulimpokea namna gani? Na huyo Yesu aliingiaje ndani mwako? Haleluya! Haleluya! Kwa sababu Yesu anapoingia ndani mwako, lazima wewe uwe umekuwa mtakatifu. Ndio umetoa vyote vya ambavyo ni vichafu, vyote vya zamani, mtu wa kale umeshafanya nini? Toa. Haleluya! Haleluya! Wewe unakaa ndani ya kanisa na bado uko na mtu wa kale. Bado unaabudu miungu, bado unatembea katika uganga, bado una chuki, bado una fitina, bado una kinyongo. Haleluya! Huyo mtu wa kale hajafanya nini? Hajatoka.
Yule mwanamke akamwambia,
Basi imetosha. Haleluya! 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 Sasa lazima kila mtu ajiangalie kuwa yeye amefika wapi katika kutafuta Mungu wake. Umepata nuru ama bado wewe uko kwa giza? Kama Roho Mtakatifu hajaingia ndani mwako, ndugu yangu, nakwambia bado uko na giza. Haleluya! Hatuogopi kutetea Roho Mtakatifu kwa sababu tuliona Roho Mtakatifu mwenyewe. Mirembe wote. Mirembe wote. Mirembe wote. Kwa sababu watu wamekuja katika makanisa wanahubiria, mtu anakuambia Mungu anakujua wewe, amini tu, Mungu anafanya nini? Lakini nakwambia amini na uache maovu na utubu, ili vitu vichafu vitoke ndani mwako, upokee Roho Mtakatifu, kwa sababu Mungu ni Roho. Ni Roho. Haleluya! Mungu ni nani? Ni Roho. Wakati tutafika huko mahali Daniel ameenda, tutafika huko na tutaongea lugha ya huko ambayo ni lugha ya Roho Mtakatifu, kwa sababu tafuta Waarabu, Wahindi, kabila zote ziko huko, na ile lugha ambayo itaongea huko ni lugha ya Roho Mtakatifu. Mirembe wote, mirembe wote. Haleluya, haleluya. Kwa sababu natarajia siku moja, wakati tunatamani usiku na mchana tufike huko ili tuweze kutukuzwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Petro alipofika kwa nyumba ya Kornelio alipata wengine ambao wanaamini kabisa, wanaona kabisa, wamefanya nini? Wameamini, wamesoma maandiko, kwa sababu ni Kornelio alikuwa msomi, he was a philosopher. Haleluya, haleluya. Wakati ukasema mwanajiolojia. Haleluya. Lakini wakati Paulo alifika, Petro alifika kwa nyumba ya Kornelio, aliambiwa ni Kornelio, umetoa sadaka, umepeleka maombi, lakini umepungukiwa na kitu kimoja. Mirembe wote, mirembe wote, mirembe wote. Sadaka zake na kazi alifanya na maombi yake ilikubaliwa. Haleluya. Lakini akaambiwa bado unapungua na kitu kimoja. Petro alimwambiaje?
Matendo ya Mitume 2:38. Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Haleluya, haleluya. Ni Kornelio alikuwa ameomba vizuri, sadaka anatoa vizuri, kama na wakati huu anajua kulinda pasta. Haleluya. Fungu la kumi anafanya nini? Sadaka zote anafanya nini? Maombi kila wakati anafanya nini? Lakini aliambiwa umepungukiwa na kitu kimoja, utubu upokee kipawa cha Roho Mtakatifu. Haleluya. Ndio uweze kuona ufalme wa mbinguni. Na wewe na mimi katika kanisa langu nimepokea Roho Mtakatifu au bado?
Unakaa katika kanisa, umepokea Roho Mtakatifu au bado? Na kama bado, oh, ulindanga ulindanga shi. Oh, ulindanga ulindanga shi. Zi. Wangoja wangoja nini wewe?
Wangoja wangoja nini?
Eh.
Wakati umekwisha. Wangoja nini?
Wangoja wangoja nini?
Wangoja wangoja nini?
Eh.
Wakati umekwisha. Wangoja nini?
Haleluya.